Siku moja nikiwa nasoma kitabu cha ndugu yangu anaitwa Godius Rweyongeza ambacho kinaitwa Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa, niliona vitu vingi sana humu ndani. Sawa sawa, vitu vingi sana. Yaani kuna nguvu ya vitu vidogo vidogo kuelekea mafanikio makubwa. Sikia, nimekishika hapa maalum kabisa kwa sababu kuna sehemu nataka niisome nyuma hapa, nataka usikie. Iwe kama sehemu ya kuanzia muktasari wa kipindi changu cha leo. Sikiza, anasema hivi. Mara nyingi sana watu huwa wana ndoto kubwa na malengo makubwa ya kufikia. Akasema kifedha, kimahusiano, kibiashara au kikazi. Lakini cha kushangaza ni kwamba wengi huwa hawafanyii kazi hizo ndoto kubwa walizonazo, bali huwa wanasubiri itokee siku moja ya miujiza ambapo ndoto yao itatimia kwa asilimia zote. My brother ameongea vitu vingi sana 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 kwenye kitabu hiki. Sawa sawa. Leo hii nakukaribisha sana tujadili vitu vitatu ambavyo nimevitoa viwili kwenye hicho kitabu, kingine nimekuwa tunafikiria, sawa? Kwamba vitu vitatu ambavyo ni rahisi sana kuvipuuzia, vinaonekana vidogo vidogo vya kawaida, ni rahisi sana kuvipuuzia, lakini ni vitu ambavyo vinaweza vikakuletea mafanikio makubwa na watu wengi mara nyingi tu huwa wanavipuuzia. Karibu sana. Naam, tumerejea. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibuni sana nyinyi ambao mnatuona sisi kwa mara ya kwanza kabisa. Hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, ni bell notification. Basi karibu sana na tuwe pamoja. Leo hii nataka niongelee mambo matatu ambayo yani mpaka mazoea yamejengeka kwamba ni watu wengi wanayapuuzia, aidha kwa sababu labda hawafahamu au kwa sababu hawajajifunza, hawajawahi kuambiwa kuhusiana na hicho kitu. Kwa hiyo wanaona it's okay tu kwamba yale mazoea ya kawaida, kwamba kwani kuna nini bana, mbona kawaida tu. Lakini niamini mimi kwamba ukizingatia sana kwenye haya mambo matatu ambayo naenda kukuambia leo hii, basi inaweza ikawa chachu ya mafanikio katika maisha yako. Vitu vingi sana vinaweza vikabadilika kwenye maisha yako kwa kuamua tu kuvifuatilia vizuri. Jambo la kwanza ambalo linapuuziwa na watu wengi sana sana, afya ya akili. Ukisema afya ya akili kwa watu wengi, watu wengi wanadhani kwamba ni wale watu ambao labda machizi tayari, ambao akili zimeruka tayari. Watu wanajua wale ndio afya ya akili, wale afya ya akili imeyumba. I say, afya ya akili ni namna ya kutake care the way ambavyo akili yako inafanya kazi, kwa sababu chochote kinaweza kutokea, kuna athari nyingi sana zinaweza kutokea, na vinaweza kuwa vyanzo tu vidogo vidogo kama stress tu za kawaida, ambazo jambo tu linatokea na kuletea stress, tunaita msongo wa mawazo. Unadharau, vitu vinakutokea, vinaenda. Jambo la kwanza linatokea, labda watu wanakufanyia kitu, inakuumiza sana, unakaa ndani, unawaza, unashindwa kufanya vitu vyako. Hiyo taratibu inaanza kukupeleka kwenye afya ya akili kama itatokea kwa muda mrefu zaidi, na kama ikitokea hautazingatia. Kwa nini afya ya akili ni muhimu zaidi? Kwa sababu tunafikiri ndio muhimili ambao unauhitaji na kuutegemea katika kufanya mambo yako mengi kila siku. Bila akili unafikiri nini kinatokea? Fikiria Mwenyezi Mungu kaumba sisi wanadamu, afu kaumba wanyama. Kitu kikubwa sana kinachotofautisha sisi ni akili tu. Lakini bila hiyo akili sisi tena tunakuwa hatuna tofauti na wanyama, labda kimaumbile tu, lakini tutafanya yote. Vichao unaona wakati mwingine anaweza akatembea hata hana nguo na hana wasiwasi. Na anaweza kafanya mambo mengine mengi ajabu na hana wasiwasi. Wanyama wanajifanyia ya kwao, wanayofanya yao, wanayofanya wao, wao ni wanyama, hakuna shida yoyote. Lakini wewe unafikiri sisi kama wanadamu kweli sisi tunayo nguvu ya kumdhibiti tembo? Tembo, simba, sisi tunaweza kweli kuwadhibiti? Tukawatoa porini huko na tukawaleta hata sehemu tukawafungia hapa, tukawa tunapiga nao picha, tunawaweka tu pale. Hivi kweli wale wangekuwa na akili inawezekana kweli? Fikiria nguvu walionayo, fikiria, yani sijui nisemeje, Mwenyezi Mungu anajua sana katika namna alivyofanya. Kwa hiyo akili ni muhimu sana kuhakikisha unailinda, na unaweza ukailinda kwa namna nyingi sana. Weka akili yako salama, soma vitabu, jiepushe sana na kuingiza vitu vya ovyo ovyo kichwani ambavyo vitakufanya akili yako ianze kuharibika taratibu. Content za namna gani unaingiza kwenye kichwa chako? Fuatilia channel kama hii, itakusaidia kuweka sawa afya yako ya akili. Soma vitabu kama nilivyokuambia. Fikiria kwa mfano kitabu kama hiki, Vitu Vidogo, Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa. Ni vitu vidogo vidogo ndivyo ambavyo vinatupeleka kwenye mafanikio makubwa. Hata kitabu kingine tena nafikiri kinaongelea story kama hii. Kuna kitabu hapa exactly kinaongelea story kama hii cha Kiingereza, nimesahau tu, nikikumbuka next time nitakileta, sawa. Lakini afya ya akili ni kitu ambacho wengi wanapuuzia, Lakini laiti kama wangejua thamani yake au matokeo yake, basi kila mtu angezingatia sana afya ya akili. Kitu kama ukijihisi kwamba hauelewi, yani ma stress yamekuzonga, ni muhimu sana utafute mtu wa kuzungumza naye ambaye anaweza kukutoa kwenye hiyo hali na kukuhamisha, kukupeleka sehemu nyingine. Sawa sawa. Kihisia, kisaikolojia, tafuta watu hao, wapo, zungumza nao. Kitu cha pili ambacho kinapuuziwa mara nyingi sana na watu wengi, simple, ni elimu ya kifedha. Elimu ya kifedha inachukuliwa yani kama ni kitu kitakuja natural, kwamba kitu cha kawaida kitatokea tu. Na hivi kwenye mashule yetu kwa haifundishwi, unajua haipo katika labda zile tuseme mtiririko wa masomo, kwamba labda hamna somo linalohusu fedha kabisa, yani watu kujua kwamba kuhusiana na fedha hamna. Lakini ukishamaliza shule unakutana nazo nje sasa. Ndio kila kitu, ndio kila kitu, kila sehemu utahitaji fedha. Kivipi kitu hiki kiwe hamna elimu fulani maalum ambayo yani izingatiwe kwa makini kabisa, kwa sababu fedha ndio inaendesha maisha kwa sehemu kubwa zaidi. Watu hawajui namna gani ya kutunza fedha. Kwanza jinsi ya upatikanaji, kuipata fedha, unapataje fedha ukiwa hauna fedha? Elimu hiyo unahitaji ni muhimu sana. Ukiipata fedha, namna gani utaizalisha fedha hiyo iweze kuzaa zaidi? Namna gani unaweza ukatunza fedha? Namna gani unaweza ukawekeza? Kuhusu uwekezaji, watu wengi hawajui kabisa vitu hivi. Na ndio sababu watu wengi labda wanakuja kufikia labda wanapigwa, wanaibiwa, wakitokea tu wajanja wajanja wanaleta labda dili sijui za kuwekeza ambazo na kwa sababu ya elimu hawana, hawaifuatilii vizuri, then mambo yanatokea. Lakini ni muhimu sana kuhakikisha unajielimisha kuhusiana na fedha, kwa sababu ni muhimu sana. Sisi tuna kitabu tunakiuza hapa kinaitwa Elimu ya Msingi ya Fedha, yani Basic Financial Education. Kinapatikana hapa kwa shilingi 20,000. Taarifa zipo chini kwenye description. Ikiwa unahitaji kitabu, namba ipo, unatuma tu neno kitabu kwenda kwenye hiyo, utapata list ya vitabu vyote ambavyo vinauzwa hapa Success Path Network na namna gani kitabu kinaweza kukufikia pale ulipo ujifunze. Lakini mdogo wangu pia Victor Mwambene ana kitabu ameandika kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Unaweza kumcheki Victor Mwambene pia. Ukisearch tu hapa YouTube utampata Victor Mwambene, au kwenye Instagram mcheki, ana kitabu chake kizuri sana kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Unaweza kujifunza vitu vingi sana. Watu wengi wameandika vitabu kuhusiana na fedha. Ndugu yangu Joel Nanauka ana kitabu pia kinahusiana na fedha. Wapo watu wengi sana hapa hapa Tanzania wameandika vitabu vya Kiswahili kuhusiana na fedha. Huu sio muda wa kulalamika kusema kwamba Kiingereza sijui, sasa siwezi kusoma hivyo, sijui vitabu gani vya kina Robert Kiyosaki, mimi acha hayo manunguniko. Vitabu vya Kiswahili vipo na unaweza ukajifunza. Sawa sawa. Kitu kingine ambacho cha tatu nimesema, nimekuandalia vitu vitatu ambavyo vinapuuziwa na watu wengi, lakini ni vitu vyenye umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu. Ili hapa jambo hata mimi lilikuwa linanihusu sana sehemu kubwa, ila huwa najitahidi kupunguza punguza. Kupuuzia muda wa kupumzika. Watu wengi sana, especially watu wengi vijana tunao hustle leo, wengi sana tunaofanya kazi labda mtandaoni, tunafanya kazi zetu hivi online sio na nini. Watu wengi sana mapopo Yaani watu wengi sana mapopo, afu asubuhi mapema wako tayari washaamka tena kwa online wanapambana nini. Sawa. Alright, ni vizuri kupambana, ni vizuri kutengeneza maisha yako kwa wakati fulani, lakini ni vizuri sana kuhakikisha unalala. Ujue sisi hatukujiumba wenyewe, yupo aliyetuumba. Mwenyezi Mungu katuumba sisi kwa maana kubwa sana. Akatuwekea mchana ambao tupambane tufanye mambo yetu yote, lakini akatuwekea usiku. Kuna maana kubwa sana na lile giza linapotokea, na naturally kwamba inatakiwa tulale, kwa sababu pale tuna heal, tunatibu mwili wetu, tunajiponesha mwili wetu. Sawa sawa. Tuna generate energy upya tena, yani nguvu ile, tuna restore energy, yani kila kitu kuhusu mwili wetu. Na hata siku moja nilikuwa naongea na mtu nikamwambia, unajua jambo la kulala au usingizi ule uliokamilika, kwamba masaa ya kutosha, ni kwamba ile tunaongelea masaa 7 mpaka 8 kwa mtu mzima kulala masaa hayo ni muhimu sana, kwa sababu hata kwa mgonjwa nafikiri usingizi unachangia kwa asilimia kubwa sana. Halafu dawa, labda ndio sababu pia hospitali kuna vitanda. Lakini kwani wateja, wagonjwa unafikiri wangekaa tu? Inabidi walale, si ndio? Ile maana ya kulala sana muda mrefu, daktari anasema ulale kwa sababu mwili wako utaheal kupitia ule usingizi. Then hizi dawa zinasaidia pia. Wakati mwingine ukilala unajikuta umesolve vitu vingi sana. Sasa hebu fikiria akili yetu. Na inaweza ikalinki kwenye point ya kwanza niliyosema kwamba afya ya akili. Kwamba afya ya akili pia inatakiwa kuizingatia kwamba unatakiwa ulale muda wa kutosha ili kuweza kupata ufanisi mzuri zaidi, kuwa na mwili ambao unakusupport, akili ambayo inakusupport kufanya chochote unachofanya. Usiwe unasinzia sinzia mchana, unatakiwa upate muda mzuri wa kulala. Ni kitu ambacho Vijana wengi wa sasa tunapambana nalo sana sana hili, kwa sababu mazingira tu yanakukuta kwamba unajikuta unataka ufanye kazi tu hata usiku kucha, sawa? Lakini ukifahamu, chukua hatua. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Kitu gani kizuri wewe umejifunza? Niambie chini kwenye comment section, na utakapoandika comment yako hakikisha unaandika jina lako na mahali ulipo, kwa sababu napitia comment hizi na zile ambazo zitakuwa zimetuelimisha vizuri kitu kizuri, basi nitaichukua comment yako na kuitumia katika episode maalum ya Each One Teach One, ambayo tayari kuna episode 1 imetoka. Kama hujaiona unaweza kuclick hapa hivi ukaiona episode hiyo, na kuna ya pili inakuja. Sawa sawa. So stay close till next time. Bye bye.